Mahusiano yangu mimi na Tumpe unayajua ni wewe matroni. Sasa imekuwaje kwaje leo shule nzima unazifahamu hizi habari?
Okay, kwa hiyo kama mimi najua mahusiano yako wewe na huyo Tumpe. Eh? Mimi hayo masuala ya mimba nimeyajuaje? Mie ndo kipimio kwamba ndo mlitumia mie kupima ndo mkajua kama ana mimba au hana?
Sasa usiseme hivi matroni, kwa sababu gani? Natakiwa unisaidie, utanisaidia saidiaje kwa sababu gani? Mimi na watoto, eh? Halafu kibarua kitaharibika hiki.
Jamani. Kwa vitu vingine vachekesha. Ho? Sasa wakati unafanya mambo yako ya kijinga ambayo hayaendani na umri wako tena na watoto wadogo kama wajukuu zako, ulikuwa hujui kwamba una familia inakutegemea kwa kazi hii ya upishi? Ulikuwa hujui?
Matron, usifikie ukafika kwenye mambo malumbano kama haya. Wewe utanisaidia jinsi yaje mimi?
Mimi binafsi sina cha kukusaidia.
Sasa nakwambia hivi, usijione kama mimi, usione kama mimi ya kwako siyajui. Una ya kwako kibao, mimi nafahamu. Kwa taarifa yako wewe, kama tuchafuliane, tuchafuane tu.
Ya kwangu yapi hayo?
Najua.
Kwa taarifa yako, yangu yote mtoto wa kike matron kabisa nimeshayamaliza zamani na mkuu. Chezea mie wewe.
Basi mimi nitafungulia upya hata kama ni zarani nitakwenda.
Na bado.
Nakwambia hivi, wewe kama utamwaga unga, utamwaga ugali, mimi namwaga mboga babu.
Mwage mboga, mimi nalima upya. Nenda babu, nenda mwanakwenda. Hey.